Sina mashaka na penalty yenyewe ilivyotolewa. Nadhani mgogoro mkubwa umekuwa mpigaji wa penalty kuliko tukio lenyewe la penalty. Mimi nilifikiri labda penalty taker wa Yanga ni Shaban Juma.
Sure.
Kwa sababu ameshapiga nadhani mara mbili katika penalty ambazo kwa zinahitaji maamuzi ndani ya dakika 90. Of course Mayele sio mpigaji mbaya wa penalty. Ulimwona penalty ambazo amepiga katika FA nadhani alishapiga penalty na kapiga nadhani kama mara mbili kwenye penalty ndio, na amepiga vizuri tu. Lakini always kwenye team kunaweza kuwa na penalty taker wa kwanza kabisa ambaye mnajua huyu ndo uhakika penalty ya kwanza ikitokea moja tu itakayotokea maana yake mpigaji ni fulani. Kwa katika muda ule ambao ulikuwa very decisive, ngoma bado iko kwenye bila bila, nili expect Shaban Juma ndo atakuwa mpigaji wa ile penalty. Kama alivyoeleza nadhani hapo coach Nabi kwamba inawezekana Mayele ametaka au amepewa apige kwa confidence ya kwamba naye ni moja kati ya wapigaji wazuri na kila kitu. Sema siku ya jana ni kitu ambacho hakikumwendea kwake yeye, haikuwa siku yake kwa kile ambacho amekifanya kwenye ule upigaji wake. Katika penalty mbili ambazo amepiga Mayele sijamwona akipiga penalty ya juu. Penalty zote amekuwa anapiga chini. Kwa hiyo sikuelewa kwa nini jana aliopt kupiga juu na kikatokea kile kilichotokea. Lakini comment yangu kwenye hilo ni kwamba I expected Shaban Juma kupiga ile penalty.
Lakini Shaban Juma alitaka kupiga.
Yeah, niliona kitu kama hicho.
Saido alitaka kupiga.
Saido ni kama vile ndo alimtuliza Juma kwamba mwache Mayele apige, something like kitu kama hicho.
Mimi hapo hapo maamuzi ya nani apige penalti pale uwanjani katikati kuna kuwa of course na kiongozi kapteni nikimaanisha. Huwa apewi kipaumbele kuselect okay piga wewe.
Inaweza ikatoka call pia.
Kuliko kuleta hizi sintofahamu, nataka kupiga mimi, nataka kupiga mimi, mwisho wa siku.
Tunajua Mwanaidi inakuwa sometimes inaweza katoka call hata kwenye bench pia. Sio lazima mtu wa ndani. Lakini kwenye team pia mnaweza mkaa kwenye first 11 yenu mna best takers wa penalty wawili kwa wakati mmoja. Mayele amekuwa akipiga vizuri penalty zake zilizopita pia. Lakini Juma ameonekana ana ule utulivu wa hali ya juu kwenye kupiga penalty. Kwa mnaweza mkaa mna wapigaji wenu wawili bora, na ndio maana anaweza akapiga yoyote kati yao, kwa sababu inaweza labda mnaongoza au kawaida au vyovyote vile inavyokuwa. Anaweza akapiga yoyote kati yao, no problem. Sasa hivi topic itakuwa ni kwa sababu ile penalty imekoswa. Ingekuwa ni goli, mambo mengine yote tungezungumza kwamba hata Mayele alikuwa anapigaga anapata ndio whatsoever.
Job, samahani kukatishe hapo. Binafsi sioni kama kuna kosa lolote. Mayele kupiga ama hata angepiga mtu mwingine na vitu kama hivyo. Nikirejea kwa takwimu za Arnold Binde ambazo alitoa jana, kama nitakuwa nakumbuka vizuri na mtanisahihisha, katika magoli ambayo amefunga Mayele katika ligi kuu hakuna penalty.
Yes, ana penalty.
Ila Mpole penalty.
Ana
Kwa hiyo hakuwa na penalty kabisa katika ligi kuu. Tukio la penalty ni adhabu kubwa, sio jambo dogo.
Yes.
Hakuna sehemu imeandikwa Wakati ambao ni bila decisive kweli.
tena katika wakati ambao ni bila bila bado. Yeah.
Unahitajika kupata matokeo. Hakuna ambapo imeandikwa lazima utapata ama watu wengi wamekosa penalty. Na pia mara nyingine timu kama timu mnapokuwa uwanjani inatokea mchezaji mwenzenu pengine anawania kiatu cha mfungaji bora, mnampa fursa. Yaani imetokea nafasi ya kuongeza magoli, anapatiwa fursa. Nafikiri ndicho ambacho kilitokea uwanjani jana.
Ahmed, ndicho kitu ambacho kimetokea, lakini kwa picture ambayo inakuja inaonekana sasa kama malengo yamebadilika kutoka labda kwenye tupambane tuangalie jinsi gani ambavyo tunaweza kuwin michezo yetu na namna gani ambavyo tunaweza kupambana tukamnufaisha mchezaji fulani akafanikiwa malengo yake yeye binafsi. Uwanjani akiwepo penalty taker wenu na alafu asipige ile penalty wala hamna matatizo yoyote. Kama itatoka kauli ambayo nasema kwamba mpigaji penalty wetu sisi, kwa hiyo siku husika hakuwa tayari kupiga penalty kulingana na matatizo yake yeye mwenyewe ambayo alikuwa nayo, ingekuwa hakuna mazungumzo yote ambayo tungeweza kulaumu. Mfano Bruno kwenye mechi dhidi ya Arsenal alipiga yeye penalty, aliyakuwa tunajua Ronaldo yeye ndio penalty taker United, lakini baadaye Rafa akaja kuzungumza, alimwambia kwamba kwa siku ile Ronaldo yeye hakuwa tayari kupiga penalty, kwa hiyo jukumu likaja kwa mpiga penalty namba 2. Lakini kwenye situation ya jana Shabani alikuwa anaonekana anaitaka kabisa ile penalty na yeye ndio penalty taker wa timu. Baadaye anakuwa na Mayele nani yule Saido amechukua mpira alafu anampelekea Mayele ndo apige penalty. Kwa hiyo kinachoonekana ni kwamba Saido yeye akawa anataka sasa tumnufaishe Mayele yeye binafsi kwamba apige hii penalty aongeze idadi yake ya magoli, mwisho wa siku awe top scorer wa ligi, na haikuwa tena tutafute kitu at the team kwamba penalty taker wetu yupo uwanjani, kwa nini asipige yeye? Ama kama hata tufanye Juma alikuwa hayupo tayari, Saido amekuwa anapiga yeye. Kwa hiyo hata ingekuwa sio Shaban, alitakiwa awe Saido. Kama ingekuwa sio Saido sasa ndo angalie mchezaji mwingine, lakini ni kitu ambacho hakieleweki kama penalty taker wa timu yenu yupo uwanjani na yupo tayari kuichukua penalty na kupiga, alafu mchezaji mwingine anamwambia usipige wewe penalty, apige huyu mtu kwa ajili yeye ana hiyo title race ya top scorers, awe top scorer ajinufaishe yeye kuliko kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukajinufaisha sisi as a team.
Lakini wakati mwingine kwenye kupiga penalty inahitajika confidence.
Yes.
Yaani mtu ambaye anajiamini, anaitaka. Mayele aliitaka.
Mayele hakuitaka.
Hakuitaka.
Alikuwa anaitaka ni Shabani ambaye alienda kabisa kuiomba akawa anaonekana hivi. Kilichotokea ni kwamba Saido kaenda kuchukua ule mpira, kampa Feston kwamba hii piga, lakini Mayele hakuonekana kwamba alikuwa anaitamani ile penalty.
Na ndio hapo swali langu la msingi likaja uwanjani, kwani hakuna kiongozi au kila mmoja anaweza kuwa kiongozi ndani ya uwanja?
Hapo unajua kinachoshangaza Mwanaidi?
Kiongozi yupo.
Kabla ya Shaban Juma kuanza kupiga zile penalty, Saido Ntibazonkiza ndio mpigaji penalty wa Yanga.
Yeah.
Kwa miongoni mwa wapiga penalty wa Yanga ameenda kumpa mtu mwingine naye apige penalty. You can understand kwamba kuna muda as a team wanatamani mtu fulani arudi katika hali yake ya kawaida.
Yeah.
Na mimi nitakwambia kitu, ukimwangalia Mayele kuna kitu fulani bado hakiko sawa katika akili yake. Ni kama hakijasettle. Hii drought
Unadhani wanampa pressure kubwa sana kwa sasa?
possible, inawezekana labda, lakini labda na yeye ana zile personal goals zake, kuna kitu kama kinamtrouble hivi. Hii drought ya goli ya mechi tatu bila kufunga, nayo kuna changamoto fulani ambayo yuko nayo mentality. Ukimwangalia tu anapambana sana na hicho kitu, na nadhani goli lake litakalofuata litamshusha pressure kubwa sana katika hali ya kawaida. So maybe Ntibazonkiza anataka kumpa hope kwamba okay, you can score from this penalty, pressure ikashuka, tukaanza kurudi katika maisha ya kawaida. Unaelewa kila kitu, lakini kila kitu kinaenda wrong pale anapokosa penalty. Ingekuwa goli kila mtu angepraise hiyo situation, lakini kwa sababu tayari ameshakosa, we are now discussing kwamba kwa nini imefanyika vile, au kama Yanga angeshinda mchezo bado isingekuwa hoja ya msingi, kwa sababu mchezo umeisha kwa sare, watu wanarejea kwenye hii kitu.
Kwa upande wa mashabiki kuna message baadhi nimepata, ila naomba niende na hii. Huyu ni shabiki wa Yanga. Anasema, kaka, naona Yanga mradhi, Yanga wachezaji wanaugua Mayelism syndrome.
Du. Huo ni ugonjwa mpya.
Anasema yuko very devastated. Anasema anafikiri ni wakati wa Yanga. Kuna nini?
Pole.
Anafikiri ni wakati kwa Yanga wachezaji kufocus kwenye kushinda michezo na sio Mayele kufunga. Huyu ni Aden Mohamed, shabiki wa Yanga. Hans, wewe unaionaje? Hao ni mashabiki wanasema hivi. Baadhi, sio wote.
Kwanza mimi niwapongeze jana akina Juma Shabani na Saido Ntibazonkiza kuchukua ule mpira kumpelekea Fiston Kalala Mayele. Ile ilikuwa inaonyesha ni teamwork, kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa anaiokoa Yanga katika nyakati ambazo ni ngumu, wako bila bila, yeye anafanya maajabu yake, anafunga magoli, Yanga wanashinda. Yaani ukitazama mechi nyingi ambazo wameshinda utakuta ni magoli ya Mayele. So walikuwa wanatambua mchango wake. Alikuwa amepitisha mechi mbili pasipokuwa na goli. Though mechi ya Ruvu Shooting alikosa tunasema nafasi mbili ambazo zilienda kugonga mwamba. Katika siku mbaya mshambuliaji yoyote au mchezaji yoyote anaweza akakosa mkwaju wa penalty. Karim Benzema amekosa games na Osasuna, lakini tuliona Panenka ambaye alikuja kufunga kwenye UEFA. Cristiano Ronaldo ambaye tunasema ni penalty taker, ni moja kati ya dead ball specialist ambao tunawaamini. Game na Middlesbrough alikosa penalty kwenye FA, United wakatolewa. Bruno Fernandes ni moja kati ya wapigaji wa penalty, amekosa penalty kibao. So kitu ambacho jana nadhani Mayele kukosa penalty simlaumu sana, ingawa angeweza kufanya vizuri zaidi. Wakati anakwenda kupiga ule mkwaju wa penalty ni kama alijibinua. Sasa wakati unakwenda kupiga penalty kama ile, unatakiwa kubalance kifua chako kiwe usawa wa mpira ili uweze kupata target nzuri, lakini yeye alijibinua, so ikawa ni rahisi mpira kuweza kupaa. Ndio tatizo kubwa sana. Lakini kwangu mimi kumpa penalty sioni kama ni tatizo.
Unajua Hans, sorry. Unajua Feston kukosa penalty sio tatizo, na angepiga Shabani inawezekana angekosa, angepiga Saido inawezekana angekosa. Na mifano mingi ambayo umeitoa ambao wao wamekosa penalty ni penalty taker wa timu husika. Lakini inakuwaje katika situation ambayo mnaufukuzia ubingwa mnakuja kuangalia zaidi kwamba tumnufaishe mtu fulani kwa award, sio as a team.
Yani wanakuwa wamerisk.
Unajua kama unalea hii saizi, inawezekana Young Africans pia kuna sehemu akafikia muhimu ambayo unahitaji hilo goli ndio likuvushe sehemu fulani, alafu sasa wachezaji wakasema unajua nini, Tuna mchezaji ambaye ana magoli 10 kalingana na mchezaji mwingine ana magoli 10. Wewe penalty taker wa timu usichukue, mwache huyu apige ili tu aangalie namna gani ambavyo anaweza kujiongezea akaunti yake ya magoli.